Akili ilitengenezwa kwa ajili ya kutengeneza maendeleo.
Mm.
Ninyi hamkuumbwa kuleta maendeleo, mliumbwa kwa ajili ya ku keep relationship, kufanya ulimwengu uwe pamoja, keeping things together.
Mm. Mm.
Sisi tulipaswa kuleta maendeleo, na hiyo mutual partnership between sisi na ninyi ndio ilifanya dunia iwe dunia, kwamba while I'm busy with developing the world, you are busy keeping the world together.
Mm.
Sasa tumeswitch sasa hivi, you guys mnaleta development, sisi tumekuwa tumepoteana mahali fulani, because now we cannot manage relationship na hatuwezi kuleta maendeleo. You see that? Lakini pia lazima uelewe, mwanamke yote ambaye anatumia too much logic yupo kwenye hatari mbaya sana ya kupata mental health problem.
Ah. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu ninyi mkitumia sana akili, mara nyingi sana zinawaondolea kurelax, zinaondolea kujifeel like I'm a woman, zinawafanya mtake responsibility ambazo actually sio za kwenu, take risks ambazo far dangerous kwenu.
Kweli. Mm.
Kwa mwisho wa siku mnajikuta kwenye mazingira ambayo huwa ni hatari sana.
Mm.
Sasa uwezo wa kukabiliana nayo mnayo, lakini impact yake kisaikolojia pia inakuwa kubwa. Unajua sasa hivi kwa mfano ukienda Marekani, ukisoma takwimu za mental health Marekani, wanawake ndio wanaelekea kuongoza kwenye issue ya mental health, na hawa wanawake wanaoongoza ni wale ambao tunasema working class, wanaofanya kazi ndio wanaongoza kwa kuwa na issue ya tatizo la afya ya akili.
Mm. Mm.
Why? Because kwenye sehemu za kazi you guys using more logic, na sio eneo lenu la kujidai.
Mm.
Eneo lenu la kujidai ni sehemu ya hisia, kwa sababu mkitumia logic sensitivity yenu inakata.
Mm.
Umeona sasa? Sasa kilichotokea hapa ni kwamba sisi tumekuwa emotional, ninyi mmekuwa logical, tume exchange.
Mm.
Lovey dovey.